Yeah, kwenye mchezo wa Simba ambacho nimekiona ni kile kile, kwa maana ya kwamba quality ya Simba ni ndogo, class ya wachezaji wa Simba ni ndogo pia, kwa sababu Simba imepata nafasi nyingi sana, imeshindwa kuzitumia, sio kwa bahati mbaya, ni quality, ni quality. Simba mpaka dakika hii ingekuwa na quality bora, ingeongoza kundi. Kwa maana gani? Ingekuwa na alama 6 na ingekuwa na magoli mengi, lakini kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji wenye level ndogo, ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Kibu Dennis amekosa goli ngapi? Hatuulizane huko, tunazungumza mpira kwa wale ambao wameuona. She, ukiwa na kasi ya maana, ukiwa na quality ya maana, huwezi kufeli vitu vidogo kama vile.
Huko kwenye vijiwe kitaani tunasema Simba ameubonda sana kuliko hata watani wao.
Sijaona Simba kuubonda kwao, ni ushabiki na ufia timu tu. Lakini kama Simba kweli ingeubonda na quality bora, Simba ilikuwa inashinda goli 4-1 ile game. Yaani kama kweli Simba ingekuwa ina ubora, tena mkini ingeshinda hata 4-0, kwa sababu tazama hata namna ambayo magoli wameyapata Constantine yalikuwa ni uzembe, si ndio? Wa timu nzima kiujumla. Unakuja kuona timu imeflop, timu inafanya makosa yale yale, unategemea nini? Maana timu imefeli, quality yake ni ndogo. Mimi nazungumza kwa kweli, Simba ingekuwa bora jana ingeshinda goli hata 4 au 5 na ingekwenda kuweka rekodi kwa aina ya timu ambayo imecheza nayo.
Kwa aina ya timu waliocheza nayo.
Simba kama ingekuwa ni bora kweli, ingekuwa ni mara ya kwanza Simba kushinda kaskazini idadi ya goli nyingi. Lakini kwa sababu ya quality mbovu, huo ni ukweli, mpira ni sayansi sio sanaa. Je, ndicho ambacho kimekwenda kutokea. We danganya sifu sifu tu wachezaji, tutakwenda kuwapima kwenye pitch. Ndicho ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa. Maana kama ingekuwa bora ingeshinda goli nyingi. Mimi bado sijaona kwamba Simba imecheza vizuri sana. Hapana. Lakini katika kitu ambacho nataka kusema, Simba ina kocha bora sana ila haina wachezaji bora. Kocha yule wa Simba ni mzuri kimbinu na kiufundi, na ni moja kati ya kocha ambaye anajua kucheza soka la Afrika. Anajua hapa nakwenda kukutana opponent, niko away, mpango kazi wangu uweje. Tazama hicho kifanya, lakini ambacho kimemwangusha, wewe una mbinu nzuri za kwenda kuimpose kwa wachezaji. Wachezaji mahali pa kupokea hakuna. Yaani sasa na kocha wa Simba uwezo wake sawa ni GB 2. Wachezaji wa Simba ni memory MB 800. Lazima ipasuke. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Unanipata vizuri? Kwa hiyo kocha wa Simba ni bora sana, Fadlu Davids. Lakini mbinu zake, mambo yake aliyokuwa nayo ya kiufundi, si ndio? Mambo yake ya kiufundi anakwenda kuimpose kwa nani? Yule mtu anayapokeaje? Mwisho wa siku ndo haya. Na niwaambie, Yanga ingekuwa na kocha Fadlu Davids isingefungwa mechi zote hizi mbili.
Bwana.
Haki ya Mungu nawaambia. Young Africans ingekuwa na kocha Fadlu Davids kwa namna ambavyo nimemtazama kimbinu na kiufundi alivyo. Kwa sababu cha kwanza, mbali na kwamba alikuwa ni kocha msaidizi, lakini tayari ana exposure kaskazini. Lakini tayari ana exposure na ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Alikotoka siku dogo, si ndio? Tofauti na huyu kocha Side. Huyu Side ndo kwanza timu yake kubwa ni Young Africans, si ndio?
Ndio maana najivunia.
Ndio maana anajivunia, lazima ajisikie proud, si ndio? Yaani umekutana kitu ambacho hukutegemea, lazima ujisifie. Hapa umekuja kutengeneza CV kwamba nilipitaga somewhere, lakini ubora wake wa kimbinu na kiufundi na kabisa, licha kwamba Davis ameanza na team pre-season, lakini kocha kimbinu unakuja kuona tu. Sawa, unakuja yes, huyu hapa. Kwani Mgunda amekaa na timu ya Simba pre-season? Ukimwangalia mara ngapi kaipokea Simba wakati wa mapambano? Nini kimetokea? Ndio makocha wanatakiwa wawe namna ile. Ndio maana nasema huyu kocha Fadlu Davids kwa ubora wake wa mbinu aliyokuwa nao, kwa ubora wake wa kiufundi aliyokuwa nao, kama angekuwa ni Young Africans au ana wachezaji wa Yanga, Yanga isingefungwa na timu yoyote mpaka dakika hii.
Hapo inamaanisha Ambokile wasema kwamba Yanga na wachezaji bora kuliko Simba.
Haimaanishi.
Sema kama wangekuwa na wachezaji wa Yanga.
Yes, yani ukiangalia kiuhalisia, klasi ya wachezaji wa Young Africans ni kubwa kuliko wa Simba. Yaani ni ukweli usiopingika, sitaki unafiki. Sawa, ambacho kinasababisha pale Young Africans ni form tu, ambayo kama wakipata muda wa kutulia zaidi, wakipatiwa watu wengine, ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika, Maxi kazi aliyoifanya msimu uliopita, msimu huu ipungue, awepo mwingine ambaye anamsaidia majukumu kwa ubora ule ule. Naomba niweke vya kutosha, Maxi sio mbovu, ila kutumika kwake msimu uliopita ilibidi backup inayokuja inakuja kuleta kitu kile kile. Dr. Khalid Aucho alivyotumika msimu uliopita kama pivot ya timu, namba 6 nyingine inayokuja pale ije na ubora ule ule. Unakuja kuangalia namba 6 hii, Yanga ikimkosa mtu kama Dr. Khalid Aucho, namba 6 inayokuja ni ya pirika pirika, lakini sio kama director wa timu. Ndio kinachowasumbua Young Africans. Unamwona Duke Abuya ana vurugu nyingi, kupoteza mpira sana, lakini hana uwezo wa kuisaidia timu idominate game.
Yani Yanga waukamate mpira kwamba sasa opponent anateseka, hakuna. Sasa ukiangalia kwenye issue ya Simba nao ni hivyo hivyo. Simba ina wachezaji bora, lakini sio wachezaji bora wa dakika 90. Na ndio maana uliona Mavambo ameanza vizuri, kafeli, ameibuka ukejefa sasa.
Na jana watu wamelalamika kwa nini kocha amemweka nje Mavambo kwenye mechi ya jana, anakuja kumuingiza kipindi cha pili.
Kocha anaangalia. Unajua ukimtazama Mavambo, kwa baada ya kuingia kipindi cha pili nini kafanya? Si ndio makosa mpitia kwake ile au tunafanyaje? Kwa hiyo bado unakuja kuona kwamba ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora.
Mavambo.
Ya Mavambo ndio.
Leta Mavambo.
Mavambo ndio. Yaani ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora. Kwa nini? Hakupi vitu muhimu muda wote. Aidha kama hold midfielder au attack midfielder, hakupi kitu bora. Umeona hata Jean Charles Ahoua. Unamuona ni bora lakini bado ana vitu vingi ambavyo havina umuhimu. Yaani ni kama naye sometimes naye anakuwa abiria sana ambaye amelala kabisa kwenye gari.
Mashabiki wa Simba wamelalamika sana jana.
Unamuona kabisa yani anashindwa kuwajibika na niseme tu kwamba inawezekana akawasaidia sana Simba kwenye ligi kuu Tanzania, lakini kwenye michuano ya kimataifa naona anateseka sana. Anateseka sana, anafurukuta mno. Yaani achezi kama roboti kwenye ligi yetu. Kwenye ligi yetu Jean Charles Ahoua anacheza kama roboti. Yani hana pilika pilika, anachukua anaachia, imo anachukua anachukua. Ndio maana kwa mjumuiko wa takwimu zake anazo goli 9 kwa pamoja, kwa maana kwamba assist pamoja na magoli. Lakini ukimleta kwa watu ambao wanakuja tupishane, ana changamoto kubwa sana. Na nishaanza kuwa na mashaka na huyu MVP hawa ambao amempa kule Cote d'Ivoire, sijui kazi kwa sawa sawa.
Koni sana inyeshe tuone panapovuja.
Yes, lakini kwa mimi ninachoona sijui huyu MVP, sijajua yani hii kamati na mashaka na kamati ya ligi ya Cote d'Ivoire walimpa Jean Charles Ahoua MVP kutokana nini?
Hata Bongo inaonekana atakuja kuwa MVP.
Bongo anaweza kulingana na takwimu zake zilizokuwa nazo, lakini bado najaribu kuangalia ni mchezaji mzuri, lakini ni ngumu sana kukusaidia sana kimataifa. Nyinyi wenyewe mmeona kile ambacho amekifanya jana. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye anacheza kwa kuteseka mno. Anacheza yani bila maelekezo ya coach. Sawa? Yani Davis Fadlu inabidi aongezewe watu wa maana ndani ya Simba Sports Club. Lakini niseme kitu kimoja, Simba kuna kazi ambayo niliwapa chuma cha Mjerumani. Nikasema katika kitu ambacho Simba nataka wanijibu kwa vitendo ni kuvuka robo finali. Ni kuvuka robo finali. Lakini kwa hiki kinachoendelea kwa hatua hii ya makundi kwa Simba ni sana kunywa maji tu. Lakini kuvuka robo finali nimewapa kazi hiyo. Kama kweli wana kikosi bora kweli, wavuke robo finali kwenda nusu.
Ina maana Ambokile kuvuka robo finali kwenda nusu, sio kutoka makundi kwenda robo.
Yeye kwenda nusu. Robo ni issue ya kawaida sasa. Simba robo finali hapa anampasua mtu, wewe subiri uone. Robo hapa hii hatua makundi, atateseka sana huyu Saxfeni kazi anayo.
Issue ni kwenda nusu finali.
Wewe subiri uone. Simba inakuwa na alama 6 karibuni hapo wiki ijayo.
Kwa kazi ni kwenda nusu finali.
Kwenda nusu finali nishawapa kazi hiyo Simba.
Simba wakati yeye anataka afike finali na achukue kombe, anataka kuvunja rekodi ambayo ameweka Yanga Africa hivi karibuni.
Sioni Simba hii ya kwenda kuchukua ubingwa, pengine ingie dirisha dogo ikachukua wachezaji wenye sifa hizo. Lakini vinginevyo hakuna mchezaji wa Simba hapo mwenye sifa finali, hakuna. Hakuna. Nani nitajie? Nani nitajie hapa? Mchezaji mwenye sifa za finali nitajie nani?
Si hawa kina Shabalala wana uzoefu.
Uzoefu upi? Kawahi kufika nusu finali?
Champions League watatu.
Ye nusu kawahi kufika. Kwa sababu shida ya Simba hawana wachezaji wenye ubora wa kucheza knockout stage. Hawana. Yaani Simba wana wachezaji hatua zao za kucheza kuanzia robo finali kushuka chini. Sawa? Yaani hatua makundi kushuka chini. Robo finali ile ngumbi jiwe, Simba wachezaji wenye sifa hiyo hawana. Na ndio maana Simba imeteseka miaka yote robo finali hii, sio kwa bahati mbaya. Hebu acheni mahaba, mpira ni sanaa, mpira ni science, sio sanaa. Sawa? Yaani mpira ni science. Ndio maana waambieje?